Ha? Kuna wengine tulikuwa kuna siku moja tulikuwa tumeenda kuomba tukamkuta mtu mmoja amepagawa na pepo. Kuna kijana mmoja alikuwa ndo ametoka huko kwenye makanisa ya kirokole. Unajua makanisa ya kirokole haya ni shida kweli kweli. Wakati tunaomba, sisi tunaomba tu kawaida kwa sababu tumezoea, tuna kawaida. Tunasema kwa jina la Yesu toka. Ai, yule kaka aliposogea alimshika mwenye pepo akamtikisa kwanza. Umo, umo. Yaani anaangalia pepo, umo wewe na kuamuru. Yaani akaanza kumtikisa utafikiri. Ambia ndugu yangu, sisi hapa tupambani kimwili.
Lazima atoke hapo.
Eh? Anasema na yeye ajue kabisa kwamba tunakutaka utoke. Sasa pepo alitolewi hivyo. Pepo amuru kwa jina la Yesu fanyeje? Ondoka. Kama aliondoke linabaki linakusomea. Kwa siku moja walikuwa wanatoa pepo sema na wewe na yeye siondoki nga. Kikutana pepo la hivyo, yani wewe mpendo nenda tukale kwanza ugali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unakuta watu wengine wanakuambia sitoki natoka, sitoki natoka, ni ngonjera. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako sisi tuko salama. Kwa hiyo Yesu anasema ya kwamba hayo yote zitolewazo kama ilivyoamuru Torati, ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Yapi? Ya kuondoa agano la kwanza ili kusudi nilisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akiongojea hata adui zake awaweke kuwa chini ya miguu yake. Tuko pamoja? Ina maana yeyote ambaye aliye kinyume cha Yesu, ina maana yeye anasubiriwa siku hiyo kuwekwa katika kikapu cha kupelekwa wapi? Motoni. Mungu akubariki sana. Muulize jirani yako, umeelewa? Kwa hiyo agano jipya kazi yake ndiyo hiyo. Agano jipya ndio tunakuja kumwabudu Mungu, wala hatuendi kanisani. Agano jipya ndiyo hiyo kwamba halichangamani na sanamu. Kukuta watu wanasema wana agano jipya, wana sanamu, wana mambo yote. Hapo hakuna agano jipya. Kuna ngoma za Kisukuma, Bununguri na Bupashanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu anasema anachukia sanamu. Leo makanisani unazikuta sanamu, mpaka mtu anafika kwenye sanamu anaiinamia, alafu anaiambia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Inasikia wakati unaiambia hivi. Watu ukiipiga kofi haiwezi kunena. Na ndio maana nani aliwaambia, aliwaziaki kweli Elia. Aliwaambia ombeni sana Mungu wenu, inawezekana na wageni. Sasa Mungu anakuwa na wageni kweli jamani? Ombeni sana sana, inawezekana Mungu wenu anaumwa, anajipu. Sasa Mungu wao anaumwa, anajipu kweli? Hii siri yake zingine hazifai. Ombeni, yawezekana Mungu wenu yuko safarini. Mungu anaka safari, Mungu akiamua leo mwisho wa mambo yote. Na ndio maana nilisema siku ya Ijumaa, aliyezuia leo dunia ya leo isiharibiwe ni wewe. Tazama jirani yako. Mwambie wewe ndio uliyezuia dunia leo isikaangwe kwa moto. Mungu akubariki sana. Kwa sababu Mungu akitazama maovu duniani yanazidi, lakini anaona huruma pana, siwezi kufanya kwa sababu kuna wateule wangu, kuna wanafunzi wa Yesu, kuna watoto wangu. Kwa hiyo acha nisubirie siku itafika. Lakini kwenye Sodoma na Gomora hakuwepo mwana wa Mungu.
Kwenye gharika hakuwepo mwana wa Mungu, lakini Mungu alikubali kuepusha, akamweka Nuhu akatengeneza safina, akamweka Lutu akaenda zake akaangamiza vyote vilivyoangamizwa. Leo hii hawezi kufanya kwa sababu aliyezuia ni mwana wa Mungu. Wewe mpaka utolewe upeleke kwenye makao ambayo Mungu anayataka. Sema amen. Na siku hiyo yaja. Mungu ambariki sana. Mwambie jirani yako raha sana. Na ndio maana sisi hatutoi sadaka wala hatutoi fungu la kumi wala hatuendi kanisani. Sisi tunakuja kwenye ibada, wala wakina mama hatuvai hereni wala hatuvai bangili na mamikufu. Tuko pamoja? Sisi tunavaa saa kama kaka yule aliyevaa saa. Hebu nyosha hivi. Hauna saa yenyewe inasoma saa 2:03. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala wakina mama hatuweki manywele ya Wachina waliokufa wala Wahindi wazungu waliokufa. Na ndio maana unakuta akili mtu imevurukika, haambiliki, hashikiki. Kumbe ameweka mtu aliyokufa, amebeba linani lililokufa, lichina lililokufa, lizungu lililokufa, unaliweka kichwani, na akili yako lazima itakuwa kama li mtu lililokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Haya, unakuja kwa vijana wanavaa nguo imeisha. Anaenda dukani anavua, ananunua kanguo kameisha kabisa hapa magoti. Sasa ukishavaa hivyo unajua kabisa mtu anayevaa nguo zimechanika chanika, zimeishaisha, zieleweki, ni kichaa. Na yeye atakuwa kichaa tu. Na ndio maana unakuta nguo iko hapa, huku imeisha. Kanyoa pangi utafikiri jogoo la kizungu. Na ndio maana wakina mama watakatifu wanajipenda. Mwambie mama wa kitakatifu kama umekaa naye hapo, mwambie wewe ni wa thamani sana. Ukimtazama tu utamkuta yule aliyepaka nini? Majivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mnaita uwanja ule, kwa Kisukuma tunaita mabiro. Yaani ile rangi nyeusi unachukua yale wale zamani sisi Usukumani, sema tu watu wengine mmekulia si mjini. Watu wengine tulikuwa ukibanikwa ule wali ukibanikwa, ukabanikwa pale pembeni, ile sufuria ilikuwa inaonekana ina majivu yale meusi. Ukichukua ukapiga hivi na hii mnaoita si ndio uwanja, si wangana, si ndio nini hayo mnayoyajua wewe yanafanana. Si ni mabiro tu. Anajipaka mabiro, majivu meusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hata haitoshi. Yaani sisi ukija kuangalia sisi si weusi, walishaka tuonaje? Unamwona Mchina au mzungu kamdomo kake ni kekundu, na yeye Mwafrika hivyo hivyo, yaani sura nyeusi ti. Kamdomo sasa utafikiri kamdori. Na yeye anaenda kununua dukani, wanaitaka nini? Ma nini? Lipisha? Lipishai? This stick. Hiyo hayo hayo. Unashangaa ndo amejipaka mdomoni, ndo hivyo. Hata kuongea hata ongea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya mambo ambayo Mungu leo hii kwenye Agano Jipya wanaenda mpaka makanisani ya wanafanya, na ndio maana ukija kuangalia makanisani hamna lolote kwa sababu ya vitu ambavyo wanafanana na makahaba. Ukimtazama mtu uwezo ukamtambua, na Yesu anasema mtawatambua kwa matunda yao. Sasa wewe unamuona kabisa huyu anafanana na kahaba, huyu anafanana na mtu ambaye asiyejulikana na Bwana, alafu unasema ndani yake nitakuta kuna Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta. Tuko pamoja? Na ndio maana sisi tunawaambia kusuka au kufanyeje? Kunyoa. Uamue kusuka au kunyoa. Na ndio maana unaona vijana wako smart, wakina baba wako smart, wakina mama wako smart, mabinti hakuna anayekuja na nguo za maonesho, anakuja amevaa vinguo vya hapa Anakuja na kapochi anafunika makabrankatara yake hapo. Unakuta hata magoti meusi kama punda, miguu yake imekaa kushoto, hata haieleweki. Kutembea kwenyewe ndio usiseme. Wengine wanaacha migongo wazi, ana ukurutu kama mcheza ukurutu, halafu anasema nimetoka. Umetoka wapi? Ni mgongo liko wazi, utafikiri ni maajabu sana. Wewe mpaka mtu unamkuta mgongo ameuacha wazi, una maupele upele, hata yeye amwambii kwamba wewe hujapendeza. Si ni maajabu sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani, si ni maajabu sana? Muulize, si ni maajabu sana?
Maajabu unayoyafanya.
Mwingine atakwambia si kawaida. Alikwambia kawaida na yeye anazitaka. Na Mungu akubariki sana.